I say who is filled by the Spirit of the Holy Ghost.
Kama mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
Desire to touch something new today.
Tamani kushika kitu kipya leo,
For every dead, the mercies of God are new.
kwa sababu rehema na fadhili za Mungu ni mpya kila siku.
There's a new thing for you today.
Kuna kitu kipya kwa ajili yako siku ya leo.
You are going to come out with a new story.
Utatoka ukiwa na simulizi mpya.
You are going to come out in service with a new testimony.
Utatoka na ushuhuda mpya.
Somebody is being delivered now
Kuna mtu anafunguliwa sasa
from bad dreams.
kutokana na ndoto mbaya.
You dream someone chasing you in the middle of the night.
Uliota kuna mtu anakufukuza usiku wa manane.
Run quickly in front if that is you.
Kimbia haraka uje hapa kama ndio huyo.
Someone they never know chasing you in the night.
Uliota kwamba mtu ambaye humfahamu anakukimbiza usiku wa manane.
Run quickly in front.
Kimbia hapa mbele uje.
God wants to set you free.
Mungu anataka kuweke huru
Rabako sempra kata.
katika jina la Yesu.
You are more than one, not one person.
Ni zaidi ya mmoja.
Come out of these people.
Waache watu hawa.
Every enemy that is chasing you,
Kila adui anayekukimbiza,
anayekutafuta na kukuwinda,
the one who is hunting you,
kila adui aliyetumwa kuwinda mafanikio yako,
and every enemy sent against your prosperity,
anayewinda maendeleo yako,
those who are against your progress, huu ndio mwisho wake.
this is the end of it. Rabashakop. The power is moving now.
Nguvu ya Mungu inatembea sasa.
Ushers, be stable.
Ushers, muwe stable, muwe stable.
There is God in every corner.
Mungu amejaa hapa.
Every place there is God of fire.
Kuna moto kila kona.
Everywhere you are standing, you're not far, you're not even near.
Uliposimama utaanza kusikia moto.
Hey, wherever you are standing, God is there.
Uliposimama Mungu yupo.
I say wherever you are standing, popote uliposimama, God is there where you are.
Nimesema popote uliposimama, wherever you are standing, Mungu yuko hapo.
Just be ready to receive.
Kuwa tayari kupokea katika jina la Yesu.
Ramamakope. I release the fire of deliverance.
Naachilia moto wa uhuru wa kutoka huru.
I release the fire of deliverance.
Naachilia moto wa kufunguliwa.
I release the fire of deliverance.
Naachilia moto wa kufunguliwa.
I release the fire of deliverance.
Naachilia moto wa kufunguliwa.
I say fire.
Nimesema moto.
I say fire.
Nimesema moto.
You have never seen this.
Hujawahi ona.
You have never seen this.
Hujawahi ona.
Everywhere.
Popote naachilia moto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everyone.
Kila mmoja pokea huo moto.
Receive. Receive.
Pokea huo moto.
Receive.
Pokea huo moto katika jina la Yesu.
Laura Baba Shakaya. Rama Mama Shaka.
Riprosete rebokoshata.
I say protocol be everywhere.
Nimesema ushers mchangamke.
Protocol stand in every corner.
Ushers mchangamke tafadhali.
Stand in every corner.
Kila kona msimame.
God is moving in every place.
Mungu anatembea kila mahali.
Don't expect anything you used to. Usizoee mazoea, Roho Mtakatifu hazoeleki.
Don't familiarize the Holy Spirit.
Usizoee Roho Mtakatifu.
Don't familiarize the Holy Ghost.
He is the God of fire.
Yeye ni Mungu wa moto.
He is our empowerment.
Yeye ndiye anayetutia nguvu.
He is the power of God.
Yeye ndiye nguvu za Mungu.
He is responsible for your deliverance.
Yeye ndiye anawajibika na kufunguliwa kwako.
Now receive now.
Sasa pokea.
Now receive.
Sasa pokea.
Now receive.
Sasa pokea.
I break every bad dream.
Navunja kila ndoto mbaya.
I break every witchcraft.
Navunja kila uchawi.
I break every poverty.
Navunja kila umaskini.
Poverty go.
Umaskini toka.
Poverty go.
Umaskini toka.
Simon go.
Piga kelele utoke.
Chukua microphone itumie kule chini. Ayarababa shekerobosa.
Devil, get out.
Aliyekuwa na kuwinda na kwenda kukuachia.
Whoever was hunting is going to let you go.
Aliyekuwa na kutafuta hata kuona tena.
Whoever was looking for will never see you again.
Aliyekuwa na kuchukia ataanza kuchukiwa.
Those who wanted will never hate you again.
Mungu ameingilia kati siku ya leo.
God is intervening right now.
Rama mama fire! Everywhere in the house.
Naachilia moto kila mahali, naachilia moto.
Everywhere in the house. Whether you are a singer or an usher,
Uwe mwimbaji Au usher.
Haijalishi wewe ni nani.
It doesn't matter whoever you are.
Leo ni siku ya moto. I said leo ni siku ya moto.
Robokosata rabaka. Today is a day of fire.
This is the day of fire.
Leo ni siku ya moto.
Everywhere.
Popote.
This is a house of fire.
Hii ni nyumba ya moto.
I said this is a house of fire.
Nimesema hii ni nyumba ya moto.
From the doors.
Huko milangoni.
Kuanzia milangoni kule.
From the doors.
Naamuru nguvu ikatembee.
I command power to move.
Naamuru upako ukatembee.
I command anointing to move.
Maisha yako yaguswe na Mungu.
May your life be touched by God.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Rabababababakoroposaya.
Maproshaterebokosata.
Jindo robrakababosika.
Katika jina la Yesu.
Ramamamasaka.
Ribroshaterebakasete. I release the fire of God.
Father, I thank you.
Baba,
The Holy Spirit is building a new level of life.
Roho Mtakatifu analeta kiwango kipya cha maisha.
I saw revival coming.
Niliona uamsho unakuja.
I saw riches coming.
Nimeona utajiri mkubwa unakuja.
I saw people coming and rising to another level.
Nikaona watu wanainuliwa kwenda kwenye kiwango kingine.
You are not going to be ordinary anymore.
Utakuwa mtu wa kawaida tena.
May you rise up to another step.
Ukainuka kwenye kiwango kingine.
Prepare yourself to go to another level.
Jiandae kwenda kwenye kiwango kingine.
Every obstacle I've been seeing,
Kila kikwazo ambacho ulikuwa unakiona
it has been a preparation.
yalikuwa ni maandalizi.
God has been preparing you.
Mungu alikuwa anakuandaa.
Amekupitisha kwenye chuo cha moto.
He has passed you through the university of fire.
Umepita katika moto na umeshinda.
You've been seasoned by fire and you've overcome.
Familia yako imepitishwa na imeshinda.
Your family has already overcome.
Ndoa yako imepitishwa na imeshinda.
Your marriage has gone through and overcome.
Uchumi wako umepita na umeshinda.
Even your economy has gone through and has overcome.
Ararabosha karaba.
In the mighty name of Jesus.
Lororebebebeshaka. Mungu hajamaliza bado.
God is not done already.
Mlete huyo huko, nimesema msome kila kona.
I said everybody pray.
Arababa, mlete karo huyo.
You bring Caroline over here.
Arabosha kataya.
Rabasata rabakasi.
Zimbra kanta ribra saya.
Katika jina la Yesu.
Ni mama sakara bishaya.
Katika jina la Yesu.
Stand on your feet, everybody.
Kila mtu simama kwa miguu yako.
God is not yet finished.
Mungu hajamaliza bado.
He has just begun.
Ndio ameanza kufanya kazi.
He has just begun.
Ndio ameanza.
It's an operation of the Holy Ghost.
Huu ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Ni msako na msako wa Roho Mtakatifu.
It's the Holy Ghost at work.
Anasaka kila uchawi.
And he's against every witchcraft.
Anasaka kila umaskini.
He's against every poverty.
Anasaka kila laana.
He's against every curse.
Anaondoa kila mikatare yako.
He's taking away all the words of the devil.
There is no reason for excuse.
Hakuna sababu ya udhuru.
Hautajitetea tena.
No more excuse.
Hakuna kujitetea.
I say no more excuse.
Kwamba nilikuwa naimba, nilikuwa ni sijui sijui.
That I was singing as an usher.
Kuanzia leo hakuna kujitetea.
From today, no more excuse.
Mungu nakugusa sasa.
May God touch you where you are.
May God touch your life.
Mungu aguse maisha yako.
May God touch your economy.
Mungu aguse uchumi wako.
May God touch your family.
Mungu aguse familia yako.
May God give you a new level.
Mungu akupe kiwango kipya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Rababasakaya.
Rabasete rabokoshata.
By fire.
Kwa moto.
I say by fire.
Nimesema kwa moto.
Umasikini unakwenda.
Poverty is going.
Laana zinavunjika.
Curses are being broken.
Receive, receive, receive.
Pokea.
Waimbaji, inua mikono juu.
Singers, lift up your hands.
Nimechoka na uimbaji usiokuwa na matokeo.
I am tired of dry singing.
I'm tired of religious singing.
Uimbaji mkavu
Wa kidini.
Uimbaji usiokuwa na baraka.
Without a blessing of God.
Uimbaji ni sehemu ya kibali.
Singing is part of favor.
Piga hatua moja muje mbele. Piga hatua moja mbele.
One step towards the bishop.
One step. Okay. Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Call Jesus.
Mwite Yesu kwa nguvu.
Call Jesus.
Mwite jina la Yesu kwa nguvu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Nimesema inua mikono juu kwa kumaanisha.
Lift up your hands.
Adagarabosakaya.
Rabasata rabakasa.
Somebody call Jesus.
Wote pia mwinue mikono mwite Yesu.
Nasema mtamuita Yesu
Yesu.
tena
Yesu.
mara nyingine.
Yesu.
Sema Yesu Nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ah, masikini unakwenda.
Poverty is going.
Vikwazo vinaondoka.
Obstacles are getting away.
Aliyekuwa na kufuatilia, aliyekuwa na kurogaroga, aliyekuwa na kutibulia mambo, hatatibua tena.
Whoever was following you, whoever was bewitching you, whoever was against you, they are not going to be against you again.
Naomba kila mmoja asimame.
Everybody stand up.
Leo ni siku ya operation.
Today is a day of operation.
It's a day of operation.
Ni Mungu wa msako.
Ni siku ya msako wa Roho Mtakatifu.
It's a day of the operation of the Holy Ghost.
Rababababababababakosha.
Rikashata
Papapapakopepekaya.
Rimakashata rabakosete.
Yeyeyeke pipipikopoko.
Katika jina la Yesu.
Mlete huku. Leteni huku.
Take them to the bishop.
Come out and go.
Toka uende.
Hapa hapo. Rama mama shaka.
Rabakosete.
Zimbra kobra kasekeya.
Rimakasata rabak.
Fire, fire, fire.
Na ajili ya moto.
I say fire, fire, fire.
Mesema moto moto.
Utani umefika mwisho.
Jokes are over.
Hakuna matani katika Mungu.
There's no more scorning in God.
Hakuna, hakuna, hakuna.
I say no more.
Mwambie Mungu niguse kwa mguso.
There's no more game.
Arabobosekeria.
Ramasete rabak.
Yererobobosaka.
Yes, I release the fire.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Arabobosakaya.
Katika jina la Yesu.
Receive now.
Pokea huo moto sasa.
Nasema mlete karo huyo. Hamsikii Kiswahili. Inua mikono juu kwa mara nyingine tena.
Lift up your hands again.
Kila kifungo kinakuachia.
Every bondage is losing right now.
Anasema kila kifungo.
I said every bondage.
Kila kifungo cha ukabila.
Every tribal bondage.
Kila kifungo cha kifamilia.
Every familiar bondage.
Kila laana iliyokufuatilia kutoka kwenye ukoo wako
Every generational curse is letting you go now.
inakuachia sasa. Inakuachia leo.
Is letting you go.
God has told me this is a new beginning for the church.
Mungu ameniambia kwamba huu ni mwanzo mpya kwenye kanisa.
He told me he's going to manifest himself.
Aliniambia atajidhihirisha,
He's going to show himself life.
atajionyesha live, atajitukuza hapa.
He's going to glorify himself. Arabash nete vai huyo. Mnamjua Violet, mlete huyo Violet.